Hapa nipo na meneja wa uwanja wa Ilulu ambaye atatueleza namna ambavyo uwanja wa maandalizi yamekuwaje na mpaka kufikia hivi sasa kukaribisha mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans. Nikwambie tu mtazamaji wa Ayoma TV kuwa nasi kufuatilia kile ambacho kinaendelea kutoka huku Lindi, ambapo katika viwanja hivi vya Ilulu kesho Young Africans watakaribishwa na Namungo katika uwanja huu. Hapa nipo na meneja, tumsikilize atuambie mawili matatu. Uwanja wa Ilulu kwa maana nyingine tena unawakaribisha vigogo wa nchi kwa maana Young Africans. Mara ya mwisho walikuja Azam FC kama unasema, lakini pia tuambie maandalizi yalikuwaje kwa maana ya raundi hii sasa wanakuja Young Africans dhidi ya Namungo.
Maandalizi mazuri, tumepambana. Mimi kama meneja, kama ambavyo hivi unaona pichi inaridhisha, iko vizuri, kujituma. Kwa hiyo tunaomba kesho watazamaji, mashabiki wakereketwa, mnakaribishwa sana kwa mpambano huu wa Namungo dhidi ya Yanga.
Hebu tuambie maandalizi ya uwanja huu kama ambavyo tunaona, lakini tangu mara ya mwisho, mechi ya mwisho kwa maana ya mechi kubwa Azam na Lipuli ulichezwa mchezo hapa. Hebu tuambie kumna athiri nini timu ya Namungo kuwepo Ruangwa na sio hapa Ilulu?
Hilo swali ndugu yangu sijajua, kwa sababu mimi sijawahi kuhudhuria wakati ile timu inacheza kule Ruangwa, sijawahi kwenda, ila wakati timu tangia imeanza ligi kuu hapa naona huu mji yani mashabiki wengi sana na uwanja unajaa sana, mapato tunapata kutosha. Kwa hiyo ni hicho ambacho sisi tunajivunia Lindi, yani watu wa Lindi wanapenda sana mpira. Kwa hiyo siku ya mechi kama hivi utaona mwenyewe, kama hiyo kesho utaona mwenyewe uwanja utakavyokuwa.
Ningependa kujua kwa maana swali langu lipo kwenye eneo moja la kwamba Namungo wanatumia uwanja wa Ruangwa kwa maana uwanja wao unatengenezwa. Sasa hivi wanatumia uwanja huu. Kuna athiri nini kutokuwa na timu ambayo inatumia uwanja huu kama uwanja, yani kama uwanja wake wa nyumbani?
Okay. Namungo sasa wanatumia huu uwanja kama ni uwanja wa nyumbani, na athari ni hivyo zipo, kwa sababu mwisho wa siku ikishatoka tutabaki sisi kama sisi. Ila sisi watu wa Lindi tunajipanga sasa hivi tuwe na timu yetu hapa Lindi. Tutakuwa na timu yetu, uwanja tutatumia kwa kipindi kile ambacho wao wataondoka. Tumejipanga kwa hilo, tutapata timu, tutautumia uwanja.
Labda kuna timu yoyote ambayo ipo hapa Lindi unadhani kwamba ipo katika daraja fulani ambayo inaweza kuja kutumia uwanja huu,
Ipo timu inaitwa Lindi United, ipo ligi daraja la 3. Iko hapa hapa mjini.
na maendeleo yake yapoje?
Maendeleo yako vizuri, na sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya FA.
Mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania na watu ambao ngoja wamesafiri kuja hapa Lindi kufuata mchezo huu, lakini pia mashabiki ambao watahudhuria uwanja huu, tuambie.
Nachoambia kwanza, mnakaribishwa sana. Lindi ni mji wa amani. Kesho tunaomba ile asubuhi milango itakapofunguliwa waingie kwa wingi, mashabiki watapata burudani ya kutosha. Kwa hiyo tunawaomba sana wahudhurie hiyo kesho. Ulinzi upo kama kawaida,